Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
We have the head coach from Young Africans, and we have a senior player from Young Africans, Mshery. Coach, welcome to the press conference.
Thank you very much. Good morning, everybody.
Yeah, tomorrow is the second leg of CAF Champions League against ASAS. Somehow, you know your opponent. What is your tactical opinion?
We played the first leg. We know from that. But I say before is two games, like we played the second half on this round of qualification. We did well. We missed a lot of chances. Maybe we deserve to be more quiet, more difference, but tomorrow will be a different game. I suppose they will come in to try to attack more than us, and we'll see what happens. We are determined to finish the deal, to win the game like always Yanga want to do, and I hope will be a nice game for the fans as well.
Questions? Yes?
Coach, good morning.
Yeah.
In the last game,
Your name, please, and the media.
My name is Sostenes Muguru from GMT Online TV. Hafiz in the last game played just for a while, approximately to 20 minutes, but his performance was very bright. Can we expect to see him tomorrow in the starting lineup against the ASAS?
Every player you can expect to see in the first 11.
I didn't have.
Every player should be expected to be in the first 11. We'll see tomorrow. I didn't decide yet. But not only Hafiz make a great performance when he came inside, the other player as well. And we'll see. It's possible, we can still. Konkoni, when he came in, he didn't come fit and didn't train a lot of time. And it was a form to protect him as well, because you know, when a new player come in, the expectation for the fans, for everybody, that are high, and you cannot explain this player is still yet unfit or not in the good form in the football side. Like we did with Zouzoua, with Aziz, with players who didn't come in fit and they need time to adapt and be ready for to play 90 minutes.
Another question? Yes?
My name is Francis Mwaita from TBC. Coach, you have 2 goals ahead. Do you think it will become easy game for you as you have something in pocket?
No, not really. It's really is a important difference because we play away the first game and we score 2 goals. But for us to be sure should be score goals tomorrow. For us, the game is starting 0-0, and we try to play with this mentality. The first minute to try to score goal, to win the game and finish the game well.
Coach, my name is Sharif Bayola. We haven't seen Azam.
Where are you from?
We haven't seen Abubakar Sure Boy, Abubakar Sawa lately in your squad. Maybe should we expect him in this game?
Maybe.
Another question?
Kwetu sisi kama wachezaji tumejipanga vizuri kutokana na maelekezo ya mwalimu kwenda kucheza mchezo wetu wa pili dhidi ya ASAS, na kwa maelekezo ya mwalimu kwamba turudie mchezo huu kama vile tulivyocheza mchezo wa kwanza kuwa ni sare wa bila bila, kwa sababu hakuridhishwa na matokeo ya mchezo wa kwanza. Kwa hiyo mwalimu ameplan kwamba tucheze vizuri, tuweze kufanya vizuri zaidi na kumridhisha yeye pamoja na mashabiki.
Swali? Mshery? Yes?
Naitwa Francis Mwaita kutoka TBC. Mshery, klabu ya Yanga msimu huu imefika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa. Pengine nyie kama wachezaji Yanga watafanikiwa kufika hatua hiyo
Ni kila ndoto ya mchezaji, na si mchezaji, hata wanachama na mashabiki wa Yanga watapendezewa timu yao kufika mbali zaidi na msimu uliopita. Kwa hiyo ni ndoto yetu na tunapambana zaidi kupitia mchezo wa kesho kuweza kufikia malengo hayo.
Kwa mwingine?
Sheri, umekuwa nje kwa muda kidogo na sasa hivi unarejea umekuwa nje kwa muda kidogo na sasa hivi unarejea fitness ya mwili, labda kwa upande wako tumeona kupitia matokeo yako ya mwisho ukitamani kidogo kuendelea kucheza, endapo ukipata nafasi, labda ushauri aliyokupa namna ya kutumia miguu yako yote au fitness haijakaa sawa.
Sauti kidogo.
Mpaka kuniona pale katika mchezo uliopita, na maana fitness yangu iko vizuri na nipo tayari kwa kucheza mchezo wote wa ligi na hata mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo nipo vizuri na nina imani nitacheza vizuri zaidi.
Kwa mwingine? Kwa mwingine? Hatuna maswali. Haya.
Sio swali, labda anawaambia nini mashabiki kuelekea mchezo wa kesho?
Nadhani pia wanajua umuhimu wa mchezo wa kesho na ni kawaida kwa mashabiki na wanachama wa Yanga kujitokeza kwa wingi, lakini kwa kesho tunaomba jitokeze kwa wingi zaidi ili kutupa morali kufanya vizuri katika mchezo wetu huo.
Thanks, coach.
Thank you very much.
Hope you will qualify for the next stage.
Inshallah. We hope that. Thank you.
Kila la heri.
Shukrani.
Piga kidogo vitu vyako, umechomekea vizuri, unapata beji yako, unakwenda kuripoti. Kae kama nyoa dada mnavaa vipensi vipensi kidogo, pigia pale. Una muonekano mzuri. Kwa Jumamosi ni Maxi Day, ni siku ya wanayanga kukutana Azam Complex tukiwa na muonekano wetu nadhifu kabisa, tumependeza kwa jezi zetu, tumependeza kwa nguo zetu tukiwa tumezichomekea. Niwaombe mashabiki wa Young Africans, sisi mechi zetu ni zaidi ya burudani, kwa hiyo tunaianza mapema kufika hadi mwisho. Ndio maana sasa hivi kila mechi ya Yanga ikiisha, wana Yanga wanalalamika muda mdogo, kwa sababu wanachokienjoy dakika 90 kile wanaona hakitoshi. Mtu amekuja uwanjani nusu saa kabla ya mechi anapata burudani dakika 90, anaona haitoshi. Kwa hiyo Jumamosi tuianze mapema burudani. Max hiyo. Chomekea nguo, kachomekea mpaka simu yake. Tuanze mapema burudani ya Jumamosi, kwa maana tuwai uwanjani, alafu tutakuwa na entertainment. Sasa hapo kwenye entertainment hapo tumeongeza kitu kingine. Mmeshuhudia kwenye michezo yetu ya